Mbele, piga vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Tabakia tu wima, j'ai un chant de reconnaissance, un chant de méditation, kuona gisi uko, kuona gisi uko napumua. Hii semaine haikukuwa ya mzuri, ya idemo meweye ungali. Hesabu mibaraka yote, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema. Oh, Esau, fanya hii nyimbo kama ibada yako kwa mchana wa leo. Mungu wewe, walio yako ukumbuke, kumbuke mambo yote na utashangaa, na utashangaa. Ni heri mie nisingelitembelea gari. Bwana, ningelijua kama mamangu ndio atanipanaka kuzimu. Ni heri mie Yesu nisingelizaliwaka Yesu. Bwana, ningelijua kama masasi ndio itaniuaka Yesu. Ni heri mie nisilitokaka munjuma na hata nyumba inaweza kunikuta. Bwana, kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu ungekaa kwa imba yetu Yesu, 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 moyo wangu ungekaa. Imba tena Bwana, kama Yesu, Bwana, kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu, moyo wangu ungekaa, nitakuwa wapi kama siende mbinguni? Nitakuwa wapi? Kwanza jiuliza, kama ungetoweka leo, njia yako itaelekea wapi? Ima ningekuwa wapi? Nitakuwa kama siende mbinguni. Oh, nitakuwa wapi? Kwa mchana leo niko naona Mungu atakumbia kitu roho yako. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele, na uko na ibada, uko na ibada. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Mie prière yangu ningeomba nikufake sa héros chrétien. Nikufie hata kwa madhabahu niko na hubiri, inawezekana. Kuko venye viko ba héros mu ma musique profane. Meshie ba kumtumikia Mungu, souhait yangu ni nimtumikie Mungu katika kweli na kwa haki. Na hata ningekufia kwa madhabahu, Ingekuwa mzuri. C'est ce que je prie à Dieu. Kila mtu anakuwa na prière yake. Mardi niko mprière, balikuwa bako nazika neveu wangu. Jeudi mimi nataka kuya hapa ku culte vespéral, bakakuwa biko na zika oncle paternel. Nikasema bale balikuwa kama balitayarisha njia, balikuwa waisha tayarisha, acha na mimi niende tayarisha njia. Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu moyo haikudunda. Kitu ilinishangaza sana, notre sœur qui est encore trop jeune doit être accueillant. Huko batu ba mingi benye balishapoteza maopportunité zao juu ya kukua batu ba kiburi, hajue kuaccueillir. Tulisoma kitabu cha Mwanzo kwenye Nuhu, malaika banamtembelea. Accueil ya bamalaika balikuya pour une heure kisha barudie. Mais accueil ya Nuhu akabambia si possible, mnaweza kuingia mnaikala na njo munakula chakula kisha mulale hata kesho ndio munaenda. Bakasema hatukukuya kwa ile mission, mission yetu ni une heure. J'aime façon ya Nuhu ya kuaccueillir, akatayarisha chakula akawapatia. Sasa balikula bakashiba, bakakunywa, bakasema na hatutaenda tena. Kumbe mtu mwenye alikuwa mumission ya une heure anawezi kulala kwako juu ya accueil. Façon yenye ulikaribisha watu inawezi tuma mlango yako inafunguka. Yesu atusaidie. Sara hangelipata Isaki kama ajue accueillir. Kwa zingine ma benediction zenye zinatulomba maaccueil. Anaita zamiri, la conscience. Yesu asifiwe. Haikuwa intérieur qui dit alors si l'acte posé est beau ou mauvais. Zamiri ni sauti ya ndani yenye nasaidiaka mtu, kama kwa mwenye iko na biki anaweza kuandika, yenye nasaidiaka mtu kujua kama kitu kinataka fanya ni kizuri.
Ninazobelea kuwa na dhamiri safi pasipokosa mbele ya Mungu na mbele ya watu siku zote.
Ndio.
Amen.
Fungula Romains 2, 15e verset.
Romains 2:15, Biblia inasema hivi, sura 2 mstari wa 15, Biblia inasema hivi:
Mm. Ndio.
hawa wanaoonesha kazi ya sheria iliyoandikwa katika mioyo yao, dhamiri yao ikiwashuhudia vile vile, na mawazo yao yakishitarikiana na kuachiliana. Amen.
Constamment une conscience sans reproche devant Dieu et devant les hommes. Amen. Anakuwa kiko na kopie. Na sana sikia mtoto yeye hajue kuiba kama kuibe na existe. Sasa mama nakubana naanza kupiga mikono,